Mshauri, nimeenda kule porini kulenga shaba kidogo, nilikumbushia enzi zangu za miaka ya nyuma. Nikapiga kitu kinaitwa zigizaga. Acha kabisa.
Na mtazamaji wa Global TV, ni kutoka katika ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe DC Petro Magoti, ni katika mafunzo ya jeshi la akiba ambayo yamefanyika hapa mkoani Pwani. Tunaendelea kukujuza na naenda kukufahamisha na kukuonyesha kila hatua ambayo imefanyika katika hitimisho la mafunzo haya. Kama unavyoona, hao ni baadhi ya wageni na makamanda ambao wameshiriki katika hitimisho tunasema ama kufunga mafunzo haya ambayo yamefanyika hapa katika wilaya ya Kisarawe. Mimi ni Gadmuya, tunaendelea kufahamisha kupitia Global TV yale yote ambayo yameendelea hapa. Kuna hotuba ambazo zimetolewa, kuna risala ambazo zimetolewa, lakini kuna maonesho mbalimbali ya kuonesha ni kwa namna gani jeshi la akiba linaweza kukabiliana na watu ambao inawezekana wakataka kuleta vurugu katika taifa letu. Hapa naenda kukufahamisha kila hatua ambayo litakuwa linafanyika. Mimi naitwa Gadmuya, endelea kutufuatilia.
Sasa rekodi wapi? Hujaangalia kule. Ah. Unafeli, tatizo unafeli ukae kwenye matukio.
Wazazi, wageni waalikwa na bibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na mwenyekiti kamati ya usalama wilaya ya Kisarawe, Mheshimiwa Petro Itoze Magoti. Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii adhimu kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha kukutana hapa na kufanya jambo hili muhimu kwa maendeleo ya wilaya yetu, mkoa na taifa kwa ujumla. Lakini nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na kuja kufunga mafunzo ya awali ya Jeshi la Akiba kundi la 24 kwa mwaka 2025 hapa wilayani Kisarawe. Najua una kazi nyingi kwa ajili ya kutatua changamoto za wananchi wa Kisarawe, lakini umeridhia na kuchukua maamuzi kuja kufunga mafunzo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, napenda kukukaribisha katika hafla hii ya kufunga rasmi mafunzo ya awali Jeshi la Akiba kundi la 24 mwaka 2025 hapa wilayani Kisarawe. Mheshimiwa mgeni rasmi, historia fupi ya mafunzo. Mafunzo haya yalianza rasmi tarehe 1 mwezi wa 4 2025 na kufunguliwa na wewe mwenyewe rasmi tarehe 16 mwezi wa 4 2025 na yanahitimishwa leo tarehe 7 mwezi wa 8 2025. Mafunzo haya yalianza yakiwa na wanafunzi idadi 176, lakini kutokana na changamoto mbalimbali zikiwepo utovu wa nidhamu, mwenendo na tabia usiofaa, utoro wa mara kwa mara pasina ruhusa, vijana idadi 22 waliondolewa kwenye mafunzo haya. Hivyo hadi kufikia leo hii askari idadi 154 ndio waliofanikiwa kukamilisha mafunzo haya kwa ufanisi na nidhamu ya hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya yamefanyika katika mazingira Ya ushirikiano mkubwa na mshikamano kutoka kwa wadau mbalimbali. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa viongozi, taasisi, watu binafsi waliochangia kwa hali na mali katika kuhakikisha kuwa mafunzo haya yanatekelezwa kwa ubora wa hali ya juu. Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Suleiman Jafo, ndugu yangu na mzee wangu Mr. David Malwa pamoja na mzee wangu Chilambo pamoja na wadau mbalimbali kwa michango yao ya kiutawala na vifaa ili kufanikisha mafunzo haya. Nitoe shukrani zangu kwa mshauri wa Jeshi la Akiba mkoa wa Pwani Kanali Mwakisole pamoja na makamanda vikosi mliopo kwa namna mlivyoshirikiana na Jeshi la Akiba wilaya ya Kisarawe katika kufanikisha mafunzo haya bila kujali hali. Shukrani za kipekee ziende kwa kaka yangu na ndugu yangu Senior Conservation Officer Baraka A. Mtewa, mhifadhi misitu wilaya ya Kisarawe, kwa uwezeshaji mkubwa aliotoa ambao umechangia kiasi kikubwa mafanikio ya mafunzo haya. Lakini pia ni washukuru wakufunzi wa Jeshi la Akiba kwa uzalendo waliouonyesha, kwa jinsi walivyojitoa katika kuhakikisha wahitimu hawa wanafikia viwango vinavyostahili. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni jambo lisilofichika kuwa mafanikio haya yamewezekana pia kwa uongozi wako thabiti katika kipindi chote cha mafunzo haya. Umekuwa ukihamasisha vijana na jamii kushiriki kikamilifu katika maendeleo ya wilaya, huku ukisisitiza kwa nguvu umuhimu wa ulinzi na usalama ndani ya wilaya kama takwa muhimu la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Suluhu Hassan. Kupitia uongozi wako tumeshuhudia mabadiliko ya kweli katika namna tunavyolinda amani na kudumisha utulivu wilayani Kisarawe. Umeonyesha mfano wa kuigwa kwa kujitoa, kusimamia na kushiriki katika kuhakikisha vijana hawa wanapata mafunzo yenye ubora na tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima na kwa niaba ya uongozi wa mafunzo wilaya ya Kisarawe, naomba nikukaribishe rasmi Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa wilaya na mwenyekiti kamati ya usalama wilaya ya Kisarawe, ili uweze kufunga mafunzo haya rasmi ya Jeshi la Akiba wilaya ya Kisarawe kundi la 24 kwa mwaka 2025. Karibu sana Mheshimiwa mgeni rasmi.
Bwana, maafisa wa askari wa vyombo vya ulinzi na usalama mliopo hapa kwa kuzingatia itifaki zenu, viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, wadau mbalimbali wa maendeleo ya Kisarawe, wakufunzi wahitimu, wazazi wote wenye wakufunzi na ndugu wananchi waalikwa wote mlioko hapa, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye leo ametuunganisha hapa, tumekutana. Ni siku muhimu sana, tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2025, ikiwa ni historia nyingine tena inaandikwa wilaya ya Kisarawe. Kwangu mimi afisa kamanda, haya ni mafunzo yangu ya pili, lakini tokea nimeshiriki mafunzo, kushiriki kuangalia mafunzo ya Jeshi la Akiba, kwa kweli hili limevunja fora, haijawahi kutokea. Na nikushukuru sana mshauri wa Jeshi la Akiba wilaya ya Kisarawe kwa kupokea, kutii na kutekeleza maelekezo ya mkuu wa Jeshi la Akiba mkoa wa Pwani. Vijana wamepika, wamepikika, wananchi mmeona, si ndio? Sasa wewe cheza na hawa na ni mwendo wa shosho. Kisarawe tulishakubaliana hakuna kuremba, na mimi ndo nasema Kisarawe ni level nyingine. Vijana hawa wamepika, wameitikika, wana ujuzi wote. Na mimi mshauri, nimeenda kule porini kulenga shamba kidogo, nilikumbushia enzi zangu za miaka ya nyuma. Nikapiga kitu kinaitwa zigizaga. Acha kabisa, kule tulifumua mpaka popo wote wakaondoka kule, lakini hawa ni wataalamu wameshiba. Mimi nilifanya training ya siku moja, wiki nzima nilikuwa nalala nasikia tu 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 tu. Mke wangu ananiuliza vipi, mbona unashtuka? Anasema nasikia kama risasi. Kwa kweli jeshi tuna viongozi ambao mna ujuzi wa kutosha, hakuna kenge yeyote anaweza akatuchezea sisi. Mbuzi halali yake ni kisu, Mchango wenu umeacha alama ya kudumu kwa vijana hawa. Kwa heshima kubwa, napenda kumkaribisha mbele yenu afisa mwajiri kutoka Suma JKT Guard, Luteni Meja Esau Nchimbi, ambaye nimedokezwa kuwa leo hii atatoa fursa ya ajira kwa vijana wetu waliomaliza mafunzo haya. Hii ni ishara ya wazi kuwa mafunzo ya jeshi. Asanteni sana, wapigie makofi mengi sana vijana wenu waliomaliza mafunzo haya. Hii ni ishara ya wazi kuwa mafunzo ya jeshi la akiba si tu ya tunayajenga uzalendo na nidhamu, bali pia natoa ajira ya uhakika kwa vijana na maendeleo ya maisha. Naomba tumpe heshima anayostahili kwa kusimama afisa huyu kwa ajili ya kuwasalimia mbele. Baadaye, karibu sana mtu mwajiri, njoo. Utakaje? Mpe maiki kidogo asalimie. Mheshimiwa Dasi, maiki kwako. Pigie makofi mengi sana. Ukiwa na vijana bora hauhitaji kuwatangaza. Naahidi mbele ya Mungu Tanzania nita. Basi imetosha, tutaimba baadaye. Leo mnalala hapa hadi asubuhi, ni kula bata tu. Afande, karibu sana, useme neno dakika 2, ukipenda 3 sio mbaya. Karibu.
Mheshimiwa, Suma JKT Guard Limited ni kampuni ya ulinzi ambayo iko chini ya shirika la uzalishaji mali ya Suma JKT. Kampuni hii inashughulika na shughuli zote za ulinzi na tunalinda miundombinu ya serikali, maeneo mbalimbali, miradi mbalimbali na hata watu binafsi. Kwa ujumla, kampuni imejitanua kwa kiwango cha hali ya juu sana na kwa sasa imetawanyika nchi nzima na tayari imeshaingia katika mfumo wa ulinzi wa kimataifa. Tukiangalia bomba letu la mafuta kutoka Uganda, Tanzania, hili Suma JKT Guard ndio inalinda. Pia bomba la gesi kutoka Mtwara kuja Dar es Salaam nalo pia ni sehemu ambayo tunalinda. Bwawa la Mwalimu Nyerere Rufiji na viwanja vyote asilimia kubwa vya ndege, Suma JKT Guard Limited ndio inafanya kazi hii. Na kwa ujumla ajira zetu zinatolewa kwa vijana ambao wamepitia mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa pamoja na Jeshi la Akiba. Vijana hawa ninatambua kwamba sehemu kubwa ya mafunzo yao wanafundishwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, na jeshi kwa ujumla huwa linafundisha nidhamu ya hali ya juu. Tumeona vijana hawa wameonyesha ukakamavu, wameonyesha umahiri katika majukumu ya kivita na majukumu ya kijeshi na kinidhamu pia. Ninaamini kwa kunipa nafasi hii kuwachukua vijana hawa itaonyesha umahiri wao katika utendaji wa kazi. Ninaamini hawatatuangusha. Tumeona vijana wengi ambao tunafanya nao kazi ambao wamepitia mafunzo haya wanafanya kazi yao vizuri sana. Niwaombe kwa siku ya leo, kwa wale watakaokuwa tayari basi wajitokeze tuweze kuchukua patikula zao za awali, na baadaye tutawaita kwa ajili ya usaili wa kina. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.